Ili uweze kusonga ni lazima upate matokeo. Sasa siri yetu kubwa ni uwezo wa kucheza vizuri na kupata matokeo, lakini maandalizi makubwa ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa timu yetu. Kama umefuatilia katika mashindano haya, mechi zote tulizocheza nje ya Tanzania, timu yetu imekuwa ikienda takriban siku 5 mpaka 7 kabla ya mechi ili tuweze kupata muda wa kutosha kujiandaa, kuzoea hali ya hewa, lakini walimu wawe karibu zaidi na wachezaji wao. Kingine ni umoja, mshikamano kuanzia kwa viongozi wa klabu, wanachama pamoja na mashabiki, lakini hamasa kubwa ambayo mama yetu amekuwa akitupatia, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kutupa zawadi na hamasa, na sisi hatuna budi na ni wajibu wetu kuhakikisha na yeye tunamfurahisha.
Mmetinga fainali sasa, mchezo ambao utakuwa ni mgumu tofauti na hii ya nyuma ambayo imeshaicheza. Kama viongozi, malengo yenu ni nini na mnawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Michezo ya mashindano haya ya CAF yote ni migumu, hakuna mchezo rahisi hasa katika football. Tumecheza na timu ambazo ni nzuri, timu ambazo zimeweza kufika mpaka hatua hii ya fainali. Ukiangalia walikopita na sisi tulikopita. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini kwa ujumla mashindano haya sio mepesi, ni mashindano magumu. Na ahadi yetu kwa wanachama ni kwamba umefika muda sasa kwa wananchi, kwa Watanzania kushuhudia timu yao ya kwanza ikilileta kombe la CAF ndani ya ardhi ya Tanzania.
Target mwanzoni ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini mmevuka zaidi ya kile ambacho mlikuwa mkikitamani. Pengine mashabiki sasa mnawaambiaje, na mchezo wa kwanza utakuwa nyumbani tarehe 28?
Mashabiki jukumu lao kubwa kwa mchezo huu ni kuhakikisha hakuna nafasi inabakia tupu ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 28 kama mchezo wa kwanza. Naomba nikumbushe kwamba bado CAF haijasema kama mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania au utachezwa Algeria officially, lakini kama wakisema kwamba mchezo wa kwanza utachezwa Tanzania, basi huu uwe wito kwa Watanzania wote ambao wanafuatilia taarifa hii kupitia vyombo hivi vya habari. Tarehe 28 ni historia nyingine. Historia ya kwanza ilikuwa ya robo fainali, historia ya pili ikawa ya nusu fainali. Sasa tunakwenda kwenye historia nyingine ya fainali ya kwanza ya CAF Confederations Cup kuchezwa Tanzania. Hakuna sababu kwa mwananchi yoyote, naomba nirejee tena kwamba hakuna sababu kwa mwananchi yoyote kubakia nyuma na kutofika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii, lakini kubwa ni kuwa sehemu ya wachezaji wetu. Mshabiki ni mchezaji wa 12 na tunategemea siku hiyo sisi mashabiki tuweze kutimiza wajibu wetu kama mchezaji wa 12 na kuwaongezea hamasa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi kuweza kupata matokeo mazuri pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ambayo pasi na shaka sisi viongozi tutajiandaa kwa